Mara nyingi unaweza kuangalia mahali ulikotokea au mahali ulikoanzia na ukawaza ukafikiri kwamba unaweza usipate nafasi ya kusimama kuwa mtu imara, kuwa mtu shujaa, kuwa mtu hodari. Lakini kwa kweli pale ulipoanzia na pale unapotokea au chanzo cha mambo yako hakiwezi kukufunga kufikia hatima kubwa ambayo Mungu anaitarajia itokee kwenye maisha yako. Yaani gereza la historia nyuma yako haliwezi kukufungia likakuzuia kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wana historia ngumu sana, walipita kwenye vipindi vigumu, walianza mahali panyonge sana, lakini wamesimama kuwa watu hodari kwa neema ya Mungu. Na wewe vivyo hivyo ujue katika maisha yako ya kwamba Mungu aweza kukusaidia, Mungu aweza kukutia nguvu, Mungu aweza kukupa neema, Mungu aweza kukufadhili na ukaona mkono wake ukisimama pamoja nawe, akakujenga, akakufanya kuwa mtu hodari. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11, Waamuzi sura ya 11 tunaandikiwa habari za mtu anaitwa Yeftha, na huyu alikuwa ni mwamuzi wa Israeli. Lakini katika aya ya kwanza tu inatosha kutueleza mambo mengi kuhusu Yeftha, na neno la Bwana linatuandikia hivi. Biblia inasema hivi: basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba, Gileadi akamzaa Yeftha. Nataka uone historia fupi inayoandikwa katika mstari au aya ya kwanza peke yake. Inatosha kutuambia mambo mengi. Biblia inasema huyu Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Tumepewa uhodari wake, tumepewa sifa yake kubwa, tumepewa namna alivyokuwa mahiri, alivyokuwa shujaa, alivyokuwa hodari, a mighty man of valor. Na hii ni kutuambia kwamba huu ndio wakati wake wa ushindi, wakati wake wa furaha. Lakini hapo hapo tunaambiwa alikotokea. Biblia inasema naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Sasa chanzo ukikiangalia ni kinyonge, kidhaifu kidogo sana. Yaani hatuwezi kufikiri kwamba chanzo hiki kinyonge kinaweza kuletelea matokeo makubwa ya huyu kijana Yeftha kuwa mtu shujaa. Ametoka kwa mwanamke kahaba. Sasa mwanamke kahaba moyoni mwake kushika mimba inaweza kuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo hakumhesabia Yeftha kama mtoto wa thamani pengine, kwa sababu anaharibu biashara. Yeye anahitaji kufanya biashara, alafu kuna kuja kiumbe ambacho kinamsimamisha miezi 9 asifanye biashara, asiendelee na kazi ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kwake yawezekana Yeftha hakuwa kipaumbele, amekuja tu by the way, ametokea tu, amekuja kuingilia shughuli zangu. Lakini mwanamke kahaba hawezi kukaa akatulia nyumbani akalea mtoto, muda mwingi anautumia kutafuta pesa kwa biashara anayofanya. Kwa hiyo yawezekana kwa kiwango kikubwa Yeftha kupata malezi mazuri ya mama, hakulelewa vizuri na mama. Habari ya yeye kwenda kujifunza mambo ambayo walikuwa wanajifunza wengine haihimizwi kutoka kwa mama. Lakini matokeo yake bado yanatuambia ya kwamba Yeftha alikuwa ni mtu shujaa, alikuwa ni mtu imara, alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Sasa nataka nikuambie kwamba kutoka katika hali ya unyonge hakukuzuii kwenda kwenye hali ya uhodari. Mungu anaweza kukufanya kuwa hodari. Mungu anaweza kukufanya kuwa imara. Mungu anaweza kukufanya kuwa mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo usitie shaka ndani ukatembea katika hali ya kuhesabia kwamba nimezaliwa familia maskini, nimeoa mtu asiyesoma au nimeolewa na mtu asiyesoma. Vitu vingi sana tunavyo kwenye jamii, kwenye maisha ambavyo kwa kweli vinataka vitushike pale pale, tuendelee kuwa dhaifu, tuwe wanyonge, lakini nataka moyo wako ubebe kwa namna ya tofauti, moyo wako ubebe kwa imani. Kama Mungu aliweza kumfanya mwana wa mwanamke kahaba kuwa mtu shujaa na kuwa mwamuzi wa Israeli, anaweza kukufanya na wewe ambaye umetokea kwenye hayo mazingira manyonge, mazingira dhaifu, au umeanzia mahali duni, akakufanya kuwa mtu imara, akakufanya kuwa mtu mwenye nguvu, na neema yake ikapata kusimama pamoja nawe kwa namna ya ajabu. Usikate tamaa, usivunjike moyo kwa sababu ya chanzo ulichotokea, lakini ukimwamini Mungu, ukatembea na Mungu, Mungu anaweza kukufanikisha, anaweza kukuumba ukawa mtu hodari, ukawa mtu mwenye nguvu, na hii ndiyo neema ambayo imefungwa ndani ya Kristo katika kuishi kwetu. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Asante kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya mfano wa Yeftha kwenye maisha yake. Mungu, umekusudia kumfanya kuwa mtu imara, kumfanya kuwa mtu hodari. Tunaomba hiyo neema yako ipate kufunuliwa kwake. Mahali popote alipokuwa anajihesabia ya kwamba yeye ni mnyonge kwa sababu ametoka katika vyanzo vinyonge vidhaifu, Mungu ukampe neema ya kuinuka, ukampe neema ya kufanywa upya, awe shujaa, awe na nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hizo historia zake za zamani zisiwe gereza kufunga hatima yake, zisiwe gereza kumzuia kufikia mambo makubwa ambayo umeandaa mbele yake. Ukampe neema, ukampe heri, ukampe baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki na uwe na usiku mwema.